Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.
Ana bwana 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 we, mambo mazuri kweli kweli. Karibu sasa viwanjani tuweze kuzungumza. Ninazo taarifa nyingi sana ambazo natakiwa kushare na wewe muda huu ambako ziko taarifa nyingi, lakini story kubwa ni kwamba Young Africans mchana wa leo wamemtangaza Depu ni mshambuliaji wao rasmi. Depu huyo nyota huyo ambaye amewasha sana moto na tumeona shughuli yake pia hata kwenye michuano ya AFCON akiwa na timu ya taifa ya Angola. Kwa hiyo tayari bwana Depu ametua Young Africans na leo amemtambulisha, na taarifa zikufikie kwamba ameanza mazoezi rasmi na leo amefanya mazoezi bana pale katika uwanja wa KMC. Depu mara yake ya kwanza kuvaa jezi ya wananchi Young Africans na kuanza mazoezi. Ni moja ya story ambayo ilikuwa gumzo kwa muda mrefu. Watu wengi walikuwa wanafahamu taarifa hii na tulikuwa tukiwajuza kila kukicha kuhusiana na taarifa hii kwamba bwana Depu anatua pale. Aurelio Depu. Ba mdogo kijana kabisa huyu ambaye anaenda kucheza nafasi ya ushambuliaji pale, na ameeleza mengi sana. Kwanza ameeleza furaha yake kutua Jangwani, akiamini kwamba utakuwa ni mwaka wa mafanikio kwake, lakini pia na club kwa ujumla, kutokana na namna ambavyo klabu imekuwa ikipambana na ikijituma na ikiwa na status ya mataji. Kwa hiyo Depu amekuja kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji la wananchi Young Africans. Tumeona Clement Mzize amesharejea mazoezini kwa sasa, lakini pia Prince Dube yuko tayari anaongezeka pamoja na Depu. Kwa hiyo kuna Dube alafu kuna Depu alafu kuna Mzize katika eneo la ushambuliaji. Kwa wananchi Young Africans wamekamilika kwa sasa, ni vita ya nafasi au vita ya namba, na hii nafikiri inaenda kumletea changamoto Prince Dube ambaye amekuwa akisuasua. Kuna wakati amekuwa akifunga, lakini kuna wakati amekuwa akikaa muda mrefu bila kufunga magoli. Na this time around amekuja Depu ambaye ni Fox Mbwea nje ya box, amekuwa akijua sana kufunga nje ya 18, lakini pia ni miongoni mwa washambuliaji hatari sana wanaojua kushambulia box. Yani pale kwenye box yeye ndo anapenda kuishi, lakini pia ni mzuri kupiga mashuti ya mbali, huwa anafanya majaribio, hajawahi kupoa nje ya box pale. Kwa hiyo Depu ni usajili mwingine mzuri sana, na kama ulishawahi kumshuhudia Meddie Kagere kwenye ubora wake ni Depu. Depu hata akipiga mpira labda goalkeeper akipangua au akipunch, Depu lazima ahakikishe anaenda kufunga, kwa maana lazima ahakikishe ule mpira unakomea wapi. Lakini pia sio yule mshambuliaji wa kukata tamaa kwamba sasa muda huu nimeshapoteza nafasi, acha nikate tamaa. Depu sio mtu wa hivyo. Depu ni mshambuliaji ambaye piga wagaragaza, lazima ahakikishe ana force hadi dakika ya mwisho. Akiwa Petro de Luanda alifanya vizuri, lakini pia hata kwenye timu yake aliyotoka kwa sasa, lakini kubwa zaidi ni kwenye michuano ya AFCON akiwa na timu ya taifa ya Angola, na ameanza kucheza timu ya taifa ya Angola muda mrefu tangu akiwa kijana mdogo, akicheza timu ya vijana ya taifa ya Angola, lakini sasa yuko kwenye timu ya wakubwa. Can you imagine, anamweka benchi Paciência Cristóvão Mabululu. Mabululu anakula mkeka kwa Depu kwenye timu ya taifa ya Angola kwenye michuano ya AFCON. Ni mchezaji wa namna gani? So kwa Yanga wamelamba dume, na nafikiri ni usajili ambao Pedro Gonçalves yeye ndo alihitaji, kwa maana kocha mkuu wa Yanga, kwa maana alishawahi kumtumia kipindi akiwa Petro de Luanda, Petro de Agosto alikuwa akimuona mwamba huyu akiwa Petro de Luanda, kwa hiyo alikuwa anaona shughuli yake, lakini amemtumia pia akiwa timu ya taifa ya Angola, wakati Pedro Gonçalves akiwa timu ya taifa ya Angola alikuwa akimtumia Depu kama ndio mshambuliaji wake kinara, kipindi hicho bado akiwa Jaki, lakini pia alikuwa akiingia anafiti kwenye mfumo wake. Kwa hiyo ameona hilo na wananchi Young Africans wameingia mfukoni, wamevuta Depu, moja ya mshambuliaji ambaye walikuwa wanamtamani kweli kweli na hatimaye wamempata. Lengo ni nini? Lengo ni kuimarisha eneo lao la ushambuliaji na kuepuka namna ambavyo washambuliaji wao wamekuwa na mashaka. Ameumia Clement Mzize kwa muda kidogo, lakini Prince Dube amekuwa na changamoto in and off. Leo atakuwa na uwezo wa kufunga, kesho afungi. Story inabadilika kwamba leo atakuwa yuko vizuri, kesho hayuko vizuri, lakini Depu anaenda kuleta changamoto. Ina maana sasa Dube atakuwa naye anapata ushindani, hata yeye pia anaweza akaingia kwenye list ya kufunga sana magoli, kwa sababu akiangalia nyuma kuna mtu anaitwa Depu, lakini wakati huo Clement Mzize ambaye yeye Ana faida nyingi sana, ana uwezo wa kucheza kama right wing au left wing. Lakini Depu ni mzuri sana kucheza namba 9 na namba 7. Kwa hiyo tutaona ushindani wa namba jinsi ambavyo utakuwa. Wananchi wana jambo lao, kuna kitu kikubwa sana ambacho wanakisuka, na leo Allan Okello pamoja na Depu tayari wameonekana mazoezini, wameanza kukiwasha. Kwa hiyo kukiwasha kwao mazoezini na wote wakiwa na furaha, ina maana ni maandalizi kuelekea mechi yao ya ligi kuu. Lakini baada ya mechi ya ligi kuu wataenda kucheza mechi yao dhidi ya National Ahli tarehe 23, watasafiri hadi kule Cairo, Misri. Kwa hiyo wanasafiri muda mfupi tu kutoka sasa. Kwa hiyo tayari vyuma vimeanza mazoezi, vinajifua vizuri, vinacheza kwenye mechi dhidi ya Ahli. Kwa hiyo Depu tutamshuhudia, Allan Okello pia tutamshuhudia. Wananchi wanasuka bomu kimya kimya, bila kushurutishwa na mtu yoyote. Kwa maana wananchi wanachokifanya kwa sasa ni kusuka bomu la nyuklia ambalo litaenda kuwadhuru watu wengine kwa silaha kali, silaha adhimu sana. Ni usajili bora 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 sana. Na nikwambie bado wachezaji wawili mpaka sasa wananchi wana Depu, wana Allan Okello, wana Damaro Kamara. Bado wawili ili kutimiza wachezaji watano. Kwa hiyo bado wanasaka wachezaji wawili sokoni ambao wataenda kukamilisha usajili wao katika dirisha hili dogo, na very soon watatangaza wachezaji wao kuanzia kesho na kesho kutwa, kwa sababu wananchi hawapoi, wako mbele ya muda kweli kweli, wanataka wafanye vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa kwa maana CAF Champions League. Tayari wana pointi zao 4, Ahli pia ana pointi zake 4. Anatakiwa acheze vizuri dhidi ya Ahli ugenini, akichukua hata pointi moja atakuwa na 5. Apige hesabu zake vizuri, aje amalizane na JS Kabylie katika uwanja ule wa pale ni Amani. Wananchi kwa kikosi ambacho wanacho kwa sasa walichokitengeneza, kama wachezaji wataadopti haraka sana mazingira na wataingia haraka sana kwenye mfumo, kwa sababu kocha anamfahamu Depu. Allan Okello najua mazingira yake ya kuzoea sio magumu, kwa sababu ni jirani hapo Uganda. Ligi zetu na ya Uganda pia haina tofauti kabisa. So naona kabisa kwamba huenda wote wakakliki kwenye mfumo na wakaanza kukiwasha kweli kweli. Kwa hiyo tusubiri kuona Pedro Gonçalves kocha mkuu wa Young Africans, Pedro Felipe kocha msaidizi, Patrick Mabedi kocha msaidizi, wana mpango gani na Yanga? Kwa sababu kama ni wachezaji wamekwisha letewa sasa hivi bana, hawana cha kumlaumu mtu. Depu ndani, Allan Okello ndani, Damaro Kamara ndani, Balla Conte amekwiva tayari, shughuli yake iko fresh. Kwa tusubiri kuona wananchi wanajenga nini, wanataka kufanya nini, kikosi cha namna gani ambacho kinatengenezwa, na je huko mbele wanataka kutengeneza nini? So Depu ni green and yellow. Nilichelewa kupanda hewani, lakini taarifa hizo hapo, ilikuwa kanisani na nimepata muda nikasema no, lazima nije tuzungumze kidogo kuhusiana na Depu au Lelio, mmoja wa wachezaji na washambuliaji bora sana sana sana. Tunasubiri sasa muda wake ufike aanze kutupia magoli. Hao ni wananchi. Nitakuja kwa ajili ya stori ya Simba muda sio mrefu. Kaa hapo hapo, endelea kusubscribe, gusa alama kengele kwa sababu habari ya Simba ninayo. Kuna beki moja kitasa bana kimeshaingia, very soon as possible anaenda kutangazwa kuwa mchezaji wa Simba. Kwa hiyo Simba nao pia wako sokoni wakifanya vita kwelikweli ya kupata wachezaji imara, wachezaji wazuri ambao watawafikisha kwenye nchi ya ahadi. Endelea kusubscribe, niko hapo na kuja na story ya Simba hapa hapa muda huu.
Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.